Nashukuru sana kwa siku ya leo, kama nilivyoongea kwenye risala yangu, kwenye hotuba yangu kwamba I&M Bank ni financial bank kama kawaida, inatoa mikopo aina mbalimbali, inategemea na mkopo gani unataka. Kwa mfano tunaweza tukatoa mikopo ya secured kwa wafanyakazi, hiyo tunatoa mpaka milioni 100 kwa miaka 6, amini kwa miaka miezi 72. Kwa hiyo tunawakaribisha watu tofauti tofauti waje kuchukua mikopo, tukiingia nao miungo na kuchukua mikopo tukaenda na kampuni zao. Vile vile tuna mikopo aina mbalimbali nyingine kama mikopo ya kilimo, mikopo hii ya wafanyabiashara, inategemea na amount unayotaka kwa muda unaotaka. Kuna mikopo ya kujenga, kununua nyumba, kuna mikopo ya insurance, kuna mikopo ya kununua magari, asset finance. Kila aina mikopo I&M inatoa. Inategemea wewe unataka mkopo aina gani. Njoo tukae tudiscuss, tushauri mkopo gani tutakufaa. Angalizo langu kwa wazazi kama nilivyosema kwamba ndio kwanza watoto wanaanza kusoma, wamaliza darasa la saba wanaanza form 1, wanaanza vyuo wengine, ndio kwanza wanaanza kusoma. Ni kuandaa tu kwamba una malengo gani wewe ya mtoto wako, unataka mtoto wako afanye nini, asome nini, mtoto wako ana kipaji gani cha wewe cha kumwendeleza. Kwa hiyo wewe mzazi inabidi ujipange, uplani kwamba mtoto wangu anataka kusoma kozi fulani, basi muandalie hiyo ada, hiyo I mean fees, ili usitishe malengo yake. Watoto kumlea ni kazi yetu wote, inabidi tumlee mtoto, lakini malengo ya mtoto lazima yatimie. Ni vizuri sana una plan Januari ili kuanzia kulipa ada ya mwaka ujao. Benki kama benki, ukija pale tutakwambia namna ya kusave hiyo kitu. Kuna akaunti tofauti tofauti, kuna akaunti ya kusave ili kwa watoto tofauti tofauti, mradi tu kama ikifika wakati ule wa hiyo ada inafika, mtoto asione kwamba mzazi ametafuta wapi hela, kumbe hela ulikuwa unaweka kila mwezi.
Mimi ni Mwalimu David Ngwaku, mwalimu na mkurugenzi wa shule ya Davis Preparatory School ambayo leo hii tumefanya mahafali yetu ya 15, kwa sababu mara ya kwanza tulipofanya mtihani wa darasa la saba ilikuwa ni 2010. Huu ni mwaka wa 15 kufanya mtihani wa darasa la saba wa kitaifa. Mwaka huu tumekuwa na wanafunzi 78 ambao tumewatunuku vyeti vyao vya kumaliza elimu ya msingi vya hapa shuleni, na wanavyosema kwamba mtihani ulikuwa mzuri na tunategemea kwamba watafanya vizuri matokeo yatakapotoka. Asante. Leo kama nilivyosema, tumewatunuku wanafunzi 78, wavulana 37, wasichana 41, jumla 78. Na wanavyoondoka sasa, tumemaliza nao, tunategemea kwamba na tumewahimiza wazazi waweke busy, wawe watoto wawe na vitu vya kufanya, hasa kwenda pre-form 1 waweze kupata angalau masomo ya awali ya sekondari, au hata kama ni computer course, watoto wawe busy nyumbani, wasiwaache kuwa au kukaa bure bila kazi yoyote au shughuli yoyote. Nafasi za masomo kwa madarasa ya chini zipo kuanzia nursery, baby class kwenda mpaka darasa la pili na la tatu, nafasi zipo, ila darasa wanapofika darasa la tano na la sita nafasi zinakuwa finyu kidogo. Kwa hiyo kwa wale ambao wana watoto wadogo ambao madarasa ya awali na mpaka darasa la tatu wanakaribishwa sana kuwaleta wanafunzi wao. Kwa mawasiliano wafike shuleni au ambayo yuko hapa Ambreni, kata ya Ambreni, kata ya Poli hapa Meru, wilaya ya halmashauri ya Meru, au apige simu ya mkurugenzi 0767 397600 au ya mwalimu mkuu msaidizi ambayo ni 0767 449650.
Kuishukuru shule ya Davis kwa majukumu makubwa ambayo wameyafanya kwa ajili ya watoto wetu. Nakumbuka siku moja kabla ya mtihani tulikuwepo hapa wazazi kwa ajili ya kuombea watoto na kujumuika pamoja na walimu. Ilikuwa ni jambo la kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walimu, wakuu wa shule na uongozi mzima wa shule walituunganisha tuwe kitu kimoja kwa ajili ya watoto wetu. Kwa hiyo Kwa jioni hii ambayo tunaenda kuhitimisha kuhusiana na watoto wetu, nipende kumshukuru kwanza mkuu wa shule kwa maono haya ambayo aliwekewa kuianzisha hii shule mahali hapo. Kweli imekuwa msaada mkubwa kwetu kwa sababu imetufaa sana. Kama isingekuwa hapa karibu, ingetugharimu gharama kubwa zaidi, labda kuwasafirisha watoto kuwapeleka mbali, au ingetugharimu zaidi kutowaona watoto wetu kuwa karibu nao. Lakini tunamshukuru sana mkuu wa shule kwa maono haya ambaye yeye ameweza kuianzisha shule hii mahali hapa. Pia napenda kumshukuru mkuu wa shule ambaye pia amekuwa na ushirikiano mkubwa sana na sisi wazazi. Pia mwenyekiti wa wazazi amekuwa pamoja nasi akitushirikisha kila jambo. Kwa kweli ninaipongeza sana shule hii kwa ushirikiano mkubwa kati ya shule na wazazi. Pia ninamshukuru mgeni rasmi ambaye pia leo amekubali wito huu wa kuja kushirikiana pamoja nasi kwa ajili ya mahafali haya ya watoto wetu. Kweli ametuheshimu sana kwa sababu anajua na majukumu mengi na mambo mengi, lakini kuja kwake ni kwamba ametuheshimu sisi wazazi pamoja na watoto wetu. Hebu tumpigieni makofi. Napenda pia kukushukuru wewe mzazi ambao umeonyesha ushirikiano kwa shule hii pamoja na mtoto wako. Najua malezi ya mtoto ni ya pande zote, ni ya mzazi pamoja na shule. Kwa kweli mbarikiwe sana wazazi kwa ushirikiano wenu. Pia niwashukuru watoto wetu kwamba wametuheshimisha. Jamani, hebu tuwapigie. Kama alikuwa hayuko hapa leo usingekuwepo hapa, si ndio? Kwa hiyo ametuheshimisha kumaliza shule darasa la saba kwa heshima, na wewe ukawepo hapa ukisherehekea pamoja naye, ni jambo kubwa mno kwa watoto wetu. Mwisho kabisa, napenda kumshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ulinzi wake. Ametulinda, ametuhifadhi, ametupa afya njema hadi siku ya leo tumemaliza. Na pia niwashukuru walimu popote walipo, Mungu awabariki kwa kazi yenu. Tuwapigie walimu makofi, makofi kwa walimu, wamefanya kazi kubwa sana. Ya mwisho kabisa namshukuru MC. Hongera.
Jina naitwa Aden George Kaaya. Kuanzia nilipokuwa mtoto, sasa hivi najua kusoma. Nashukuru pia kamati yote ya shule kwa siku yangu hii ya mahafali ya kumaliza darasa la saba. Pia na wahamasisha watoto wengine wasiishie tu darasa la saba, waendelee wasome mpaka wamalize wapate kazi zao. Mimi sina mengi ya kusema ila ni haya tu machache. Asante.
Hello, kwa majina naitwa Angel Edward, nimehitimu darasa la saba shule ya msingi Davis Preparatory School, na mitihani tumefanya vizuri na matamanio yangu nitapata A, na nikiwa mkubwa natamani kuwa tour guide. Okay. Wasichana wenzangu watii wazazi wao na wasikumbwe na anasa na wasome kwa bidii.